Asante mara tena kwa wakongomani wote mahali popote pale mlipo, na watakia afya njema na yenye baraka kubwa sana. Wanaopatikana asubuhi, asubuhi njema, mchana, mchana njema, jioni, jioni njema, usiku, usiku mwema. Na pia pole kwa wakongomani wote mahali popote pale mlipo kulingana na hali ya nchi yetu. Leo ni siku ya 4 tariki 1 mwezi wa 5 2025. Tuna habari tatu ambapo tutachambua kwa siku ya leo na tupate uhakika kulingana na maneno yanayozunguka mitandaoni. Ni maneno mengi sana. Maneno ya kwanza yanayozunguka kwenye mitandaoni inayosema ya kwamba wa vijana wazalendo waliondoka kwenye fro kulingana na kuishiwa na risasi. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni jambo linalozunguka mitandaoni ya kusema ya kwamba wazalendo walivunja fro kulingana na mapambano walipambana na FARDC. Hilo ni jambo la pili. Na jambo la tatu ni jambo linalozunguka mitandaoni inayosemekana ya kwamba wa vijana wamesambaratishwa, wamepigwa na M23 hadi kusambaratika, aidha kuvunja fro hadi mpaka eneo mbalimbali KAZIBA na eneo zingine kushikwa. Hayo ni maneno matatu ambapo tutakwenda kuzungumzia kwa siku ya leo na tujue uhakika wake upo uwapi. Kulingana na muda mrefu kabisa hatusikiki mitandaoni, shida ni rezo ilitusumbua sana, rezo yaani rezo ya Kongo ilitusumbua sana. Na tunakwenda na pointi yetu ya kwanza ya kusema ya kwamba fro imevunjika na sababu ya kuvunja fro ni ukosefu wa risasi, yaani masasi iliisha, aidha chakula kiliisha kwenye fro. Maneno kama hayo ni maneno ya uongo. Fro ipo na tangia mapambano ya hanze kwenye vijiji mbalimbali Momosho, Matoyota, NYATENDE, NYANGEZI, Musenyi, KAZIBA, RURAMBO, wa vijana wa shupavu wazalendo hawajawahi kuishiwa na risasi wala kuishiwa na chakula. Na hilo linalozunguka mitandaoni si maneno ya kweli, ni maneno ya uongo. Na afro wa vijana wanapatikana, wa vijana wanapatikana maeneo mbalimbali, wa vijana wanapatikana mpaka sasa, wapo maeneo mbalimbali, upande kama vile wa Bukavu na eneo zingine zile. Kwa hiyo wa vijana wanapatikana kabisa, wapo, na risasi haijawahi kuisha wala chakula haijawahi kuisha. Pointi ya pili inayosemekana mitandaoni ya kwamba wazalendo wa vijana wazalendo wa supavu wamepambana na jeshi la taifa la FARDC, aidha kulingana fro kuvunjika maeneo mbalimbali ni kwa ajili ya mapambano ya wazalendo na FARDC. Maneno hayo si maneno ya haki na si maneno ya kweli, ni maneno ya uzushi na maneno ya uongo, ni maneno ya uongo. Kazi tunaifanyizia pamoja wazalendo vijana pamoja na FARDC, kazi inaendelea kuwa vizuri sana, japokuwa kuna baadhi ya wanajeshi wa serikali kutoka Goma, kutoka maeneo Bukavu, hao waliokuja na fujo kama hizo na wakaondoka na wakasumbua raia, lakini ujio wa viongozi mbalimbali waliokuja kama komanda rejo, komanda secteur na wengine waliokuja kugomboa wale waliokutaniwa. Kwa hiyo kazi ipo vizuri na kazi inaendelea vizuri sana. Maneno kama hayo si maneno ya haki na si maneno ya kweli, ni maneno yanayoleta huzuni na ni maneno yanayoleta uzushi mkubwa sana. Na watu wanaopeperusha maneno kama hawapatikani kufro. Ni watu wanaoleta maneno ya kutaka kutenganisha watu, kuleta maneno ya kuogopesha watu, kuleta maneno ambapo hayana hata faida yoyote. Kwa hiyo maneno kama hayo ni maneno ya uongo ya kusema ya kwamba fro ilivunjika maeneo mbalimbali, Kalunga, wapi, Ngomo na kuendelea huko, ya kwamba wa vijana shupavu wazalendo walipambana na jeshi la taifa la serikali la FARDC, ndio sababu ya kuvunja fro hizo, na hadi maneno yanakuwa maneno mengi sana. Hata wengine wanakuwa ya kwamba tupige FARDC, tunyang'anye FARDC silaha, tufanye vinginevyo.
Hayo yote ni maneno ya uzushi, si maneno ya haki. Na wanaosema maneno kama hayo hawapatikani kwenye Fro. Fro haijawahi kuvunjika kwa ajili ya mapambano ya FARDC na vijana wazalendo. Hayo ni maneno ya bongo, ya uongo, ya uongo, ya uongo. Kazi ipo pamoja na inazidi kuendelea kufanyika pamoja. Asante na washukuru mara tena. Kwa hiyo maneno mengi yanasemeka yasiyokuwa ya kweli, ya kuogopesha, hadi mpaka watu wengi wanaanza kuogopa. Hakuna vita vya wazalendo na jeshi la taifa la FARDC. Kama kuna mkwaruzo uliopatikana patikana maeneo mbalimbali kama hapo Uvira vinginevyo, basi hayo hayajakuwa chochote hicho, lakini kazi ipo na wazalendo wanafanya kazi pamoja na jeshi la FARDC. Pia jambo letu la mwisho ni jambo linalosemekana mitandaoni zaidi sana ya kwamba Fro imevunjika huko eneo za Bukavu. Tukisema Bukavu tunakuja NYATENDE, Momosho, Matoyota, NYANGEZI, Kalunga, Ngomo, Kamanyola, KAZIBA, Musenyi na eneo zingine kama RURAMBO na eneo zingine. Wengine wanasema ya kwamba kwenye mitandaoni ya kwamba wazalendo wamepewa pesa na rais mstaafu Joseph Kabila, wengine ya kwamba wazalendo wamepewa, aidha viongozi wazalendo wamepewa pesa na M23, na wengine wanasema maneno mengi sana. Kwa hiyo jueni ya kwamba Fro ipo, haijavunjika. Fro ipo, lakini kuna mabadiliko ambapo yalikwenda kupitika. Kuna wavijana wasupavu waliokwenda huko kwenye mapambano hiyo ya huko Manyangezi na eneo zinginezo, wamechukua muda mrefu sana, muda wa miezi miwili wanapambana na adui. Ikaonekana ya kwamba kufanyike mabadiliko. Tulishakuwa na coordination ya GADE, coordination ambapo inakutanisha wazalendo wote. Ikaonekana ya kwamba wale waliofanya mapambano huko waende wagombolewe. Na wakati hapo tu walipofanya tu hayo mabadiliko kidogo ya hao majeshi, hao maadui wakapata hiyo habari, na adui ndio kuja sasa kumiliki eneo mbalimbali ambapo zilikuwepo. Lakini nawaambia mpaka sasa mapambano yapo makali sana kwenye kijiji cha KAZIBA. Kwa hiyo adui alikuja mpaka KAZIBA, akashika KAZIBA. Lakini kwa siku ya leo na siku ya hapo jana, siku ya tatu tariki 30 mwezi wa 4 2025, kumepitika mapambano makali sana kati ya jeshi la FARDC pamoja na wazalendo na kupambana na hao maadui wa M23. Kwa hiyo habari tunazo za kwamba Fro zipo na kazi itaendelea na jukumu inaendelea, na viongozi wa wazalendo pamoja na viongozi wa jeshi letu la taifa la FARDC wapo pamoja ili kuangalia jinsi ya kuimarisha kazi na kadiri kazi itakwenda kuendelea. Na wazalendo wanaendelea tu na kufanya kazi yao ya kugomboa maeneo yote ambapo anapatikana adui. Jueni ya kwamba vita si mchezo. Tunavyozungumza mitandaoni si ya kwamba ndivyo tunaweza kwenda kufanya kwenye vita. Walio wengi wanajua ya kwamba watu kuwa wazalendo hizo wa majimaji watakwenda wanafinyaga finyaga tu M23 kufinyaga finyaga. Sio hivyo. Ni mapambano, na mapambano yanaomba nini? Yanaomba vitu vingi sana. Yanaomba vitu vingi sana. Kwa hiyo tusihofu, tusikate tamaa. Wengi wamekwisha kukata tamaa, lakini kazi ipo na tutaendelea kuyatenda. Na mipangilio ipo kwa ajili ya kupambana na adui na kumuondosha maeneo alipo, ijapokuwa adui wanaingia wengi kutoka Rwanda na eneo zingine, na hivyo ndivyo wazalendo nao wanajiimarisha ili kuangalia jinsi ya kufunga manjia. Wengi wanasema kwamba labda adui atapita kwenda Minembwe, adui atafanya vinginevyo. Hapana, adui anakabiliana kabisa na mapambano yapo. Kwa hiyo kila siku kuna mapambano, kila siku kuna mapambano, hakuna siku ya bure. Kuanzia tariki 21 mpaka leo tariki 30 mpaka tariki 1 ya mwezi wa 5, yaani hakuna siku ya bure. Kila siku ni vita kuanza asubuhi magharibi. Kila siku ni vita kuanza asubuhi mpaka magharibi. Angalia sasa hapo ni siku ngapi ambazo zimeshapitika hapo kuanza tariki 21 mpaka leo. Hakuna siku ya bure. Ni vita kwenda mbele. Basi vita ni kama mpira. Na ndivyo ilivyo. Mipango ipo na kazi ipo. Tulieni Wakongomani. Tunachoombwa sisi sote ni kukabidhi Mungu haya mateso ya Wakongomani na hizi shida za Wakongomani mikononi mwa Mungu. Basi Mungu atende kadiri vile anavyotaka. Na wale wanaojitolea kwenye michango yao watoe, Wanaojitolea kwa kuomba Mungu waombe Mungu, wanaojitolea ili kuja kushikana mkono na wazalendo ili tupate kupambana na adui, karibuni sana, ili mje tufanye kazi. Udongo ni wetu tulioachiwa na mababu zetu, na sisi wenyewe ndio tutatetelea udongo wetu. Mengine tuyaweke kando. Kuna watu wanasema vitu vingi, kunakuwa CCLF, kunakuwa mikataba, kunakuwa vinginevyo vya mingi mingi vinafanyika na vinasemeka kwenye mitandaoni, lakini ukweli wa mambo hatujauona. Watu wanasema tuko msisilife na adui leo anajiimarisha, adui leo anaimarisha flow zake, adui leo anatushambulia. Ni hivyo, kila kitu kinaendana na wakati wake. Kwa hiyo kazi ipo na tusikate tamaa. Asante, si mwingine ni yeye tu Yabatu Yabatu mwene Batu Bushiri Egle mzee dola kubwa, aiza niite mtoto mdogo dola kubwa hajakosea.